Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa nyingi, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza kitufe chenye alama nyekundu kilichoandikwa neno subscribe. Hapo bila shaka unakuwa ni miongoni mwa familia ya wanachama wa Winner Media ambao wanakuwa wapo tayari kuweza kupata taarifa za kimichezo ndani na nje saa 24 popote walipo, uwe nyumbani Tanzania ama uwe nje ya Tanzania, basi juu ya kwamba taarifa hizi zinakuwa zinakufikia bila kupepesa jambo lolote. Bana, pia una nafasi ya kuweza kuniandikia unasikiliza sauti hii kwa mara ya kwanza au kwa mara nyingine, ukiwa maeneo yapi ama ukiwa viunga vipi vya Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka maeneo yapi ambayo unapatikana kwa sasa. Nami pia nitaweza kupitia maoni yako kwenye ukurasa ama kwenye upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu. Unafahamu kuhusiana na Da Young African, miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kuzungumzika kwa weekend hii ni kuacha kuweza kuitaja klabu ya Da Young African. Wananchi, unafahamu kwamba ni mwendelezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo umekwenda kushuhudia mitanange kadha wa kadha ikiweza kupigwa katika hatua ya makundi, ambapo ni kuelekea katika ile raundi ya mwisho ama mzunguko wa mwisho wa michuano ama wa michezo ambayo inaweza kuifanikisha timu kuelekea katika hatua ya robo fainali. Sasa klabu ya Young African wanazidi kuweza kuonesha ubabe wao baada ya kuweza kutupwa katika kundi gumu, ni sawa na Simba wakali, ambapo aliweza kutupwa klabu ya Young African katika shimo hilo ambapo kulikuwepo na Al Ahly CR Belouizdad ya kule nchini Algeria, ukiweza kushuhudia na Medeama pamoja na klabu ya Young African. Lakini mpaka sasa baada ya mchezo ambao Yanga jana waliweza kufanya al-kisasi, yani kila goti litapigwa na kila kisasi kitalipwa, ni baada ya kuweza kumkungunta Mwarabu nyumbani Tanzania Benjamin William Mkapa Stadium, mabao takribani zaidi ya 4. Goli la kwanza likiweza kufungwa na Mudathir Yahya, goli la pili likaweza kufungwa na Stephane Aziz Ki, na goli la pili likaweza kufungwa na Kennedy Musonda. Goli la pili liliweza kufungwa na Aziz Ki, goli la tatu likafungwa na Mudathir Yahya na Kumrazi. Goli la kwanza liliweza kufungwa na Mudathir Yahya akiweza kuwapigia simu akapokea. Goli la pili liliweza kufungwa na Kennedy Musonda na Stephane Aziz Ki. Goli la tatu ndo akafunga Kennedy Musonda, na goli la nne akiweza kumalizia Joseph Guede, usajili mpya ambao uliweza kufanyika katika kipindi hiki ambapo aliweza kuingia katika nafasi ya striker. Sasa taarifa ya kwamba klabu ya Young African wameweza kufanikiwa kuweza kufuzu kwenye hatua inayofuata. Hapa nazungumzia hatua ya robo fainali, ambapo unaweza kusema kwamba the first, yani kwa mara ya kwanza klabu ya Young African inatinga katika hatua ya robo fainali. Unaweza kushuhudia kwamba historia inakwenda kuandikwa, na kadri inavyozidi kuandika ndio inavyozidi kuweka rekodi mpya ambazo za kwenda kuisafisha klabu ya Young African baada ya miaka 80 na kadha wa kadha kutokufanya hivyo. Sasa wameamua sasa dhahiri shairi ya kwamba wanakwenda kubadilisha miundombinu ya timu yao, sio tu nje bali ndani na kwenye rekodi zao. Sasa ligi ya mabingwa baada ya kufanyika hapo jana, msimamo wa kundi D ambalo yupo Al Ahly, Yanga, Belouizdad pamoja na Medeama, huku nafasi ya nne akiweza kushika unazungumzia Medeama akiwa amecheza michezo mitano akiwa na goal difference ya 6, magoli 6 ambayo mpaka sasa Anadaiwa huku akiwa amepata pointi 4. Belouizdad yeye akiwa na alama zake 5. Ukiweza kushuhudia anadaiwa magoli 2 mpaka hivi sasa. Klabu ya Young African vinara kabisa katika nafasi ya pili wa michezo mitano, wana goal difference ya 4 wakiwa unaweza kushuhudia wana pointi 8 huku Al Ahly yeye ana pointi 9. Mchezo wa mwisho nakutana Belouizdad kati ya Medeama, ambapo Belouizdad akishinda na kuwa na alama 8. Sasa hapa itategemea na magoli ambayo atakaweza kuyafunga.